Lakini sio kwamba they feel it kwenye mioyo yao, ila mimi ni kati ya watu ambao I felt it kwa sababu ninakumbuka hicho kipindi kilinikuta. Kwa hiyo nina experience.
Ah, yaani wewe ulinyamaza kama si wewe.
Kimya, nilinyamaza kimya, na sio kwamba nilivyonyamaza kimya nilikuwa ati siumii.
Mm.
Waliokuwa wanahangaika na mimi that time nilikuwa vuta bangi, nilikuwa nakunywa pombe, so I was like, man, give me that shishi, piga mambo yangu fresh. Kwa kuna mtu mmoja amecomment hapa amesema, "Diana, umefanya dhambi nyingi."
Mm.
Sio dhambi actually, ni kuna stages ukishapitia afu Mungu akikuokoa is like, okay, asante umenitoa huku, umeelewa? Mimi maisha yangu
Sio dhambi, umeishi maisha yako.
Mimi kitu kujenga hapa. Mimi najenga nini hapa?
mi maisha yangu ni ushuhuda na I don't care, like I would always teach vijana, nitawaambia.
Kuna nyumba imebomoka.
Kwa sasa hiyo ni issue nyingine ambayo hata kama sasa hivi tunavyoongelea hapa is like it doesn't sound well for me. Hiyo ni kitu ambayo kama una access ya kuongea na mtu, you just check the person direct.
Mhm.
Kama ni DM mnaongea, unatoa ushauri wako hivyo hivyo, kwa sababu John au mimi na watu wengine kujulikana, sio kila mtu amezaliwa kwa kujulikana. Yani kuwa hata famous kidogo tu mtaani lazima uwe umeandaliwa, la sivyo utafanya mambo ya ajabu sana.
Yeah.
Ukitokea mtu amejulikana overnight, hajajiandaa huyo huwa pale, umeelewa?
Mhm.
Lazima kuna vitu atazingua zingua, au kuna vitu vingine ambao sio kwamba anazingua, lakini ilitakiwa nyamaze, ila yeye akaongea, au ilitakiwa aongee, ila yeye akanyamaza, kwa sababu hakuwa prepared. Hiyo inatokea sana sana sana. So, hata mimi hapa naweza nikawa na comment zangu na nitakuwa hapa mmoja kati ya wanafiki, lakini how come nitamwambia mtu kwenye kadamnasi ya watu? Kwanza haitakuwa sasa ushauri wake, itakuwa ni ushauri wenu.
Mhm.
Umeelewa point yangu eh?
Mimi mwenyewe.
Mm, mm, mm.
Umeona? Yeah. Kwa hiyo issue ya kusema waombe Tanzania msamaha ilikuwa okay, labda ni kwa sababu aliongea hivyo na yeye ni mmoja kati ya Watanzania, he felt it.
Iende private.
Na kama aliwatukana Tanzania public, anaweza akaambiwa tu waombe msamaha public. Mtu anaweza akajitokeza yote na akasema. Umeona? Lakini haikutakiwa kufika huku mbali kote mpaka yaani watu mnanuniana mnakwazana au haikutakiwa kuendelea, ilitakiwa pale wameshaombana msamaha, maisha yaendelee, that's it. Huo ni ushauri wangu.
Alafu nyewe ni marafiki, mmekutanishwa, mnaongea tu vizuri, mambo yanaisha.
Afu hivi vitu nafikiri kuna siku tu kila mtu atapata amani yake na maisha yataendelea. Life is too short, girls, boys, let's enjoy. Hii mambo ya mitandao isiwe sehemu ambayo ni kama mahakama au nini, iwe sehemu ambayo ni tunafurahi na vitu kama hivyo. Ikitokea kuna kitu nataka kumshauri mtu ili asiwe offended, omba access, can I chat with you?
Hili tatizo hakika ndo mnafiki. Ila watu.
Mm?
Ehe, unaweza kuongea na wewe ya.
Naweza nikaongea na wewe.
Ehe.
Oh yeah, nilivuta bangi my dear.
Hakuna kitu kinauma Diana. Diana,
Mm.
Diana umeulizwa ulivuta bangi ya wapi?
hakuna kitu kinauma mtu hata kama anakuja anaongea kiustaarabu.
Yeah, nilivuta inaitwaje sijui.
Diana, Diana,
Be.
Kitu cha Arusha.
unamchukuliaje mtu anapanda hapa alafu anaanza kusema mwanangu Diana za saizi, kiukweli Diana, mi ni shabiki yako, lakini hebu acha usagaji, acha usagaji.
Eh. Mm.
Wewe ulikuwa unasaganywa na Wema, acha usagaji. Hivi utamjibu vizuri? Kwa sababu mtu hakujui, hajui stori ya kweli, hajui nini, anaanza tu kukuparamia.
Hakika ulikuwa una haja gani ya kulitaja hilo jina hapo mbele ya stori yako, yani ya mfano wako? Ulikuwa una haja gani ya kuleta hilo jina?
Nilikuwa nakupa ili uone mtu akikuataki kwenye kitu.
Hakika mtu. Wewe hakika wewe. Wewe nikwambie kitu. Wewe unapolalia mimi ndo ninapoamkia. Nyo.
Sikia, unajua nimesema hivyo kwa sababu nilitaka ufeel, yani uone
Toka hapa. Why you mention people?
mi mwenyewe kuna vitu mtu akiongea hapa
Hakika kuna mtu anaitwa Tuli Strawberry anasema naomba kupanda dakika moja tu.
ukute backup ya, ukute ni backup ya Nuru hiyo.
Amecomment muda mwingi, hebu mpandishe. Amna, amecomment muda mwingi, hajapendezwa na Nuru.
Mambo zenu.
Kwa zetu.
Poa.
Poa Tuli.
Kwanza nashukuru alivyonipandisha. Kuna kitu kimoja nilikuwa nataka niongee afu nashuka.
Mm.
Mimi simtetei Joan kabisa, simtetei. Hakika anaingiaga live mara nyingi kila siku na uwaga kwenye live zake. Huyo mkaka Nuruvazi waga anapandaga kwenye hii live ya Hakika. Kusema za ukweli, mara nyingi Hakika akiingia kwenye live zake huwa anaingia naangalia nasikiliza.
Jamani, Nuruvazi ana maneno machafu, ana kauli chafu sana yule kaka. Anapenda kuongea vitu vikali, maneno makali ya karaa ya kumkera mtu. Hakika mwenyewe anajua. Na ndio maana ukaona kabisa hapo anaongea, sio kwamba anamtetea Joan, anaongea ukweli. Nuruvazi ana maneno ya karaa. Yaani anaweza mtu amepanda tu, mtu anapiga story, anaanza kumuuliza vitu ambavyo yani vya ovyo, yani vya ovyo. Naongea tu ukweli jamani, yule kaka jamani ana maneno makali. Ukiachana na vitu vyote ambavyo sio labda wanasema sio Joan anadharau, ana kiburi, lakini hata kama kitu cha mtu huwezi kumuuliza mtu hapa eti sijui kitu fulani unafanya hivi unafanya hivi, sio vizuri. Yule kaka ana maneno makali, ana maneno machafu, ana maneno mabaya. Hakika mwenyewe anajua, na mara nyingi anamcorrect, anamwambia mbona unamuuliza mtu hivi hivi hivi. Yaani anaona raha tu kumdisturb mtu, anaona raha mtu akijisikia vibaya, anaona raha mtu akiwa pissed off. Yaani ndivyo mwenyewe anavyopenda. Na ndio maana hakika alivyomwambia ukweli imemuuma, akajisikia vibaya, kashuka. Ina maana yule ni mtu ambaye yeye anapenda tu kuwaumiza watu, lakini yeye hapendi kuambiwa ukweli. Sasa sijui mtu kama huyo, nadhani hao watu wana majina yao, sijui wanaitwaga ni watu wa aina gani. Yaani yeye anapenda kumuona mtu tu hana raha, lakini yeye akiambiwa kitu hapendi. Yule kaka ndivyo alivyo na ndo tabia yake. Sio kwamba namtetea Joan, simfahamu wala nini, ila naongea tu ukweli. Yule kaka ndivyo alivyo, na ndio maana hata huyo dada akawa anakataa, akawa anasema sitaki kuongea na wewe kwa sababu alishaona. Ndio ni hayo tu. Hakika nashukuru kunipandisha jamani, nawatakia usiku mwema.
Ah, nashukuru kwa.
Likewise Tuli.
Ndio hivyo, sema tu watu wanaogopaga kumwambia ukweli, lakini tabia yake mbaya. Aache maneno makali ya kukera watu. Yaani ndo maneno yake. Hakika mwenyewe unajua.
Ehe, live nimeiona. Diana njoo.
Sasa play your live.
Niko hapa.
Na ndio maana akawa hataki live iplay akiwepo akashuka.
Ehe, ngoja kwanza.
Kwa nini ashuke?
Sijui. Ngoja. Hapa ndo nilikuwa nimempandisha Nuru akajoin. Huyo hapa.
Ona huku.
Nuru, toa kofia.
Wewe, simu yangu inazima sijui chaji.
Kwa sababu alikuwa hajajiandaa kunanilia kuongea.
Kwa nini nitoe kofia?
Hauonekani vizuri.
Habari yako dada?
Albert kaniletea chaji. Kaniletea chaji tu. Nzuri, sionekani si ndio? Au mimi ndo mnioni? Mwanga
Kasimu kamezi.
Tekno nazo.
umekata.
Tunakuona vizuri.
Mimi huku siwaoni, naona giza.
Ni chaji alafu.
Mimi na ombi moja hakika.
Yes.
Eti mama yako ni Erieti. Mimi nikwambia
Na ombi moja kwa huyo dada nani muulize kama naweza nikamuona.
mama yangu sio Erieti, mama yangu sio mtu wa Arusha. Sawa.
Asikii huko nakwambia, amesema simu imeisha chaji.
Hebu muongelee.
Unasikia?
Namsikia.
Ongea naye, ongea naye.
Nani kuna muda fulani kuna muda nilikusikia ulisema Watanzania nini? Ulisema Watanzania
Hiyo Tekno.
ni wajinga sio wapumbavu. Unaweza kuomba msamaha?
Watanzania wapumbavu?
Eh, ulisema si ni wapumbavu.
Hapana, Watanzania sio wapumbavu, ila wanaonitukana mimi ndo wapumbavu, sio Watanzania.
Ah, so ile ule muda ulisema
No, takupata.
Asante.
Huwa sipendi labda naona nini tukana mimi ndo mpumbavu. Alafu sipendi mambo mengi, sipendi mwanaume ambaye ana maswali mengi.
Yeah.
Hata mimi sipendi mwanamke ambaye anatukana wa Tanzania.
Nuru basi disconnect kwanza.
Ah, nipe ile chaji nyingine.
Hawaombe msamaha wa Tanzania, tukana wa Tanzania.
Ile ya kwangu ile.
Ako na ujinga huyo dada.
Ndio
Kashasema hajasema Watanzania.
Huyo mtu.
nimemtoa. Ujue kwanza Joan yes kuwa nimemwandaa kuwa mtu anayekuja anakuja kukuuliza maswali gani.
Joan alijibu sijasema Watanzania, nimesema wanaonitukana.
Wanaonitukana ndio wapumbavu.
Alafu pia mi mwenyewe ninavyomuita Nuru nilimuita kama nikasema huyu ni rafiki yangu, njoo umsalimie. Mwenzangu kaja na maswali tu.
Halo, Sama,
Eti watu wananiita michawa. Jamani, mimi sio chawa wa Joan.
Hiyo ambayo Nuru amemwataki iko wapi?
Iko mbele huko sasa mpaka ni scroll, yani ni live ya masaa 4 sasa.
Mbona hiyo umeipata?
Ndio hivyo naendelea kuscroll taratibu, nikiipata tena nako naiplay.
Sama.
Jamani, usiku mwema, maana kuna watu wananitukana wananiambia eti mimi chawa wa Joan. Jamani, mimi simjui Joan, ila mimi naingiaga live za Hakika nyingi.
Wanasema umetumwa na Joan.
Huyu kaka sio mtu wa kwanza kumjibu hivyo, nieleweni, sio mtu wa kwanza Hakika mwenyewe anajua, sababu ni rafiki yake na anakuwaga naye hapa. Sio mtu wa kwanza kumjibu shiti au kuongea naye hivyo katika hali fulani ya ukorofi.
Ah, lakini wakati mwingine Nuru anaongeaga kwa utani.
Sasa kama alivyosema Hakika, unanitaniaje mimi wakati unijui?
Kuna wakati Nuru anaongea kwa utani.
Unamtaniaje mtu umjui? Dadangu Sama, naomba tu uniambie, nimepanda tunapiga story tunaongea, nitaona kama unaniataka kwa sababu hunijui. Kuna ule utani azifu kwamba mimi nakufahamu, wewe ni rafiki yangu, hata kama sio kivile, lakini nakufahamu. Sasa simuona hapo Hakika alivyosema hamjui. Kwa sasa ilibidi asiweke utani kama huo kwa mtu ambaye humjui.
Oh my God.
Ukiweka hivyo mtu hawezi kujua kama utani. Obvious. Mfano kama Diana hapo, yule kaka alosema na hadisia sijui uko wapi supermarket. Inawezekana aliongea kwa utani, lakini kwa sababu Diana hamjui, mimi siwezi kuchukulia utani, nitachukulia serious. Umeona? Kwa hiyo utani sio kila mahali na sio kwa kila mtu, unaangalia.
Alafu pia mi hiyo aliyosema live, aliyosema wapumbavu wa Tanzania hata sijui ni ipi. Maana mi hata sikuwa nafahamu.
Eh,
Haya, tuongee vitu vingine.
kwa kweli.
Haya, tukang'oe meno. Keti.
Sama,
Be,
Tuli anafanana na madolari.
Tuli.
Sha Kitchen, nashukuru kwa gift.
Nikajua ni madolari.
Ah, uko wapi reception?
Eh.
Eh, ushaenda kuangalia usajili wa NIDA.
Play welcome. Nakwambia guest request imejaa. Kila mtu anataka kuongea.
Watu wana madukuduku. Utafikiri kuna kitu wamefanyiwa, ila binadamu.
Yaani kila mtu anataka kuwa jaji.
Kuna mtu unakuta yuko Ifunda, lakini jambo kama limemgusa, yani mwenye familia.
Nuru, Nuru, lini tutafanya ile challenge ya kuact jamani? Nimemiss kweli.
Nuru yuko wapi kwani?
Ah, Nuru alikuwa ndio director wetu vile. Ametoka.
Ametoka, amezila.
Eh, okay. Haya, yaani hakika. Atarudi bana, atakuwa sawa, atarudi tu, maisha yataendelea. Haya yataisha.
Ngojeni apoe kwanza.
Ya itakuwa sawa tu. Joan mami, Joan.
Abea.
Joan, yakuwa na amani sawa. Hivi vitu vinatokea, vinatokea sana kwa sababu mnapo
Joan, hiyo hapo ndo karibisha TikTok. TikTok ndo iko hivyo.
Mi TikTok nikogo muda ila sijai kuingia live.
Yaani live za TikTok.
Before, na before ya mambo kutokea haya, mimi sijai kuaga hivi. Siku zote mimi si niko mitandaoni. Ina maana nimetokea baada nimeanza kupambana nao baada ya kuwatakiwa, si ndio? Mimi miaka yote natumia TikTok ila siingiagi live, naingia kuposti natoka. Lakini baada ya hivyo yote kutokea kwa mtu anakuataki ajui anakutukana matusi, basi vumilia tusi. Na pale
Amesema hakika wewe hutaki cheki Joan hapa. Hudson.
utakapomjibu mtu anakasirika. Lakini mimi siwezi kuacha kumjibu mtu anayenitupia neno baya kiasi hicho afu ninyamaze. Lakini kabla ya haya yote kuwepo, mimi nishaikuwa mitandaoni huku TikTok, ila sijawahi kuingia live. Nimeanza kujua juzi. Sasa mtu usiongee kwa sababu matatizo yatatokea haya.
Joan,
Tuongee kabla ya haya kutokea, nilikuwaje?
Joan,
Mimi nilikuwa sina shida na mtu, lakini kwa sababu mtu anataka kukuonyesha na Mtanzania vile alivyo, au niongelee mwanadamu, mwanadamu anataka uchutame, akiongea uwe mnyonge. Sasa wakaja kuona mimi sio mnyonge.
Sasa Joan nikwambie, Joan nikwambie.
Nisikize mimi dada yako.
Ndio,
Joan.
Wewe ni mdogo wangu.
ndio, ndio,
Wewe ni mdogo wangu, sawa? Nisikize ushauri wangu.
ndio,
Watu wa kwenye mitandao huwezi kuwachukulia personal kwa sababu ni
ndio,
Yeah.
tumekutana kwenye mitandao. Ila mwisho wa siku, out of respect, kwenye mitandao ni brothers and sisters.
ndio. Naomba tu ni mblock huyu sijui hambu nini huyu. Hampu sijui hampu ni mblock kwangu nisione meseji zake.
Sawa.
Tuendelee.
Yohani ni wa moto, hataki kupoa.
Yeah, of course kama mtu anakuattack upendi, yeah, ni ruksa kublock na ndio maana imewekwa block ili usijisikie vibaya. Mimi nitamwongelea Nuru, nitamwongelea Nuru.
Block kwangu nitamblock.
Nuru tumekuwa naye kwenye TikTok. Kuna kipindi tulikuwa busy sana, hakika unakumbuka eh?
Eh.
Labda alivyokuwa dress haikuwa proper na you felt offended, inaeleweka kabisa. Ila mi nataka umwachilie kwanza kwenye moyo.
Yeah.
Yaani umwachilie kwenye moyo, yani consider it kama tumekutana huko kwenye mitandao, hunijui nakula nini, nalala wapi, nafanya nini, hunijui maisha yangu, hujui maisha yake. It's like tuende kwenye mipaka. Kwa hiyo hichi kilichotokea hapa sasa hivi tayari nyinyi mtakuwa na ile nini inaitwa gani, ni heshima kwa kila mmoja yani, kwa sababu tayari mmeshaonyeshana kwamba upuuzi spendi, ujinga spendi, mmeshaonyeshana. So now mwachilie, sawa? Alafu wewe tengeneza tu peace na yeye. Na yeye Nuru najua sasa hivi ananisikiliza, hata kama atakuwa hajasinzia atakuwa ananisikiliza. Haya mambo yaishe and let's have fun. Baada ya kazi ngumu, baada ya shule, baada ya nini, we need to kujoin kama hapa, tuongee vitu vya maana. Mwenye kitu cha kutufundisha atufundishe, kama kuna games tucheze, kama chochote kile, simple life. Tusipate stress majumbani, tusipate stress mitandaoni. It doesn't make sense. Au mimi naongea kitu cha upuuzi jamani?